Samia oye! Wazazi safi! Safi! Uchungu wa mwana mzazi. Samaki mkunje mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ikungi oye! Katibu mkuu safi! Safi! Ally Hapi bomba si bomba? Bomba! Mama Samia bomba si bomba? Bomba! Na sisi je? Bomba! CCM oye! Oye! Ndugu katibu wa chama wilaya ya Ikungi, balozi wa shina namba 8, wajumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa, ikiwepo katibu wetu, mjumbe wa baraza kuu wazazi inayotokana na mkoa wa Singida, mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Ikungi pamoja na katibu, wajumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Ikungi, sekretarieti ya wilaya ya Ikungi, wajumbe wa kamati ya siasa kata gani? Kata ya Ikungi, mabalozi wetu, Mheshimiwa diwani viti maalum, nimekuona, viongozi wote mliopo hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Oye! Wazazi oye! Oye! Ndugu balozi, nichukue fursa hii kukushukuru kwa maandalizi uliyoyafanya. Najua leo ni siku ya kwanza kabisa ya kuboresha taarifa zetu. Kwa hiyo huenda hata kama haukualika vizuri, lakini sasa unaweza ukabebwa na zoezi la leo. Kwa hiyo wengi wameenda kuboresha taarifa zetu. Lakini tuliona kwamba kila tunapopanga kuja kutekeleza hii ahadi ya katibu mkuu, mambo yalikuwa yanajitokeza mengi sana. Ahadi imetolewa tangu mwezi wa 7. Ilikuwa tayari imeshafika katika ofisi yetu ya mkoa, lakini kila tulipokuwa tukipanga linatokea jambo. Kwa hiyo kwa leo tukasema hata kama tukiwapata viongozi wakuu basi tutafanya hivyo ili tusiendelee kusogeza mbele, kwa sababu jambo hili ambalo amelifanya katibu mkuu kwetu sisi katika ubalozi wetu ni jambo kubwa la kihistoria. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru katibu mkuu wetu wa Umoja wa Wazazi. Siku alipokutembelea hapa aliahidi, lakini sio kuahidi peke yake, kuna vingine pia alitoa hapa hadharani. Kuna pesa ambazo alitoa kwa ajili ya kumwezesha balozi kwa ajili ya kukarabati nyumba yake, lakini kuna na vingine alivitoa. Ile ni moyo wa upendo. Kwa ajili ya kadi alitoa fedha, ile ni moyo wa upendo, lakini bado akaahidi viti kwa ajili ya vikao, na ahadi ile akawa tayari ameshaitekeleza tangu mwezi wa 7. Lakini tulikuwa tunatafuta muda tu wa kuja hapa. Sisi tulikuwa tupo tayari kwa muda wote, lakini majukumu yalipokuwa yakiingiliana ya kiserikali pamoja na chama, basi tukawa tunasogeza mbele. Leo imempendeza Mungu kuja kutimiza ahadi ya katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Ally Hapi. CCM oye! Ally Hapi, bomba si bomba? Bomba! Wazazi oye! Oye! Mama Samia oye! Oye! Kutimiza ahadi oye! Oye! Viti hivi viko viti 24 vina thamani ya shilingi 500,000 ambavyo ilikuwa ni ahadi ya katibu mkuu Umoja wa Wazazi Taifa Ally Hapi katika ziara yake alipokuja katika shina namba 8, katika risala ya balozi ikiwepo na kwamba ana shida ya viti. Leo hii tarehe 25 ya mwezi wa 9 tunakabidhi viti hivi. Ninakabidhi mimi hapa mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Singida kwa niaba ya bosi wangu Katibu Mkuu Ally Hapi, viti 24 ninakukabidhi uvilinde, ni kwa ajili ya wanachama wote waliopo ndani ya ubalozi huu, waliopo ndani ya kata hii, lakini pia usisahau ndani ya wilaya. Sawa eh? Kwa hiyo wilaya pia wanaweza wakavitumia. Sije ukasema tu hivi ni vya kwangu. Lakini bila kusahau wazazi ndani ya wilaya ya Ikungi. CCM oye! Oye! Wazazi wote walioko ndani ya wilaya ya Ikungi, kwa niaba ya mwenyekiti wao yuko hapa, tuseme tu tunamshukuru sana Katibu Mkuu wa Umoja wa Wazazi kaka yetu Ally Hapi kwa ajili ya kutuletea viti hivi. Na mimi kama mwenyekiti wa mkoa nasema ninawashukuru sana nyinyi ambao tumewakuta hapa. CCM oye! Oye! CCM oye! Oye! Ninakabidhi mwenyekiti wa shina. Mwenyekiti wa shina yuko wapi?
Asogee hapa.
Ndio yeye hapo. Mwenyekiti wa tawi wa chama.
Tawi wa chama. Pokea alafu amkabidhi.
Ninakabidhi viti hivi kwa mwenyekiti wa tawi wa chama, viti 24 ambavyo vimetolewa na Katibu Mkuu Umoja wa Wazazi Taifa Ally Hapi. Vitunze ili watumie vizazi na vizazi.
Asogee balozi hivi sasa. Asogee balozi hivi ili amkabidhi balozi katibu.
Sisi tuwe wahamasishaji wa viongozi wa kwenda kuchukua fomu. Tunao halmashauri ya kijiji. Wazazi oye! CCM oye! Tuhakikishe kwamba tunawahamasisha watu ambao ni wazuri, ambao ni wanachama wetu, waende wakachukue fomu kwa ajili ya kuingia katika serikali ya kijiji. Nafasi zile ziko 25. Ukiingiza watu waliokuwa wazuri kwenye halmashauri ya kijiji, Hao ndo watamsaidia mwenyekiti wa kijiji, watamsaidia mheshimiwa diwani, watasaidia uongozi kwa ajili ya kuleta maendeleo. Lakini tukiingiza watu wabaya katika uchaguzi huu tulionao, tutajuta miaka 5. Sawa eh? Kwa hiyo ninaombeni nyinyi muwe mabalozi kuhakikisha kwamba tunapata viongozi waliokuwa bora kwa ajili ya kuja kumsaidia Mheshimiwa Rais.